Aya, ile sasa swali ya haraka haraka, labda mtu anakuona pale wanakuuliza uko na mchizi?
Naye na nampenda sana.
Yeah. Labda kwa miaka ngapi hivi sasa?
Ah, miaka mingi.
Hizo mingi ni ama zihesabiki?
Miaka mingi hazihesabiki.
Ah, sawa. Shukran. Kana ushike na ushike zaidi, usiulize mbona shika ni moja. Salamu ni marhaba vile na washika mo. Okay, majamaa, kuna kama mjadala fulani inaendelea hapa. Kuna vile wanaume hawako ready kwa ndoa, lakini wanawake bana wako ready sana. Kwani wanaume ukauliza, jibu zao huwa ni zile kama za mwanafe kipindi kile. Kauliza mazee utawalini, ana bado nipo nipo sana, ushaona. Lakini wanawake kinaya sana, kuuliza hapo kwa hapo, bora tu yani ashakumaindi anaenda nawe. Sa leo hii nataka niingie street, ushaona, hapa na pale, kila ajenda naulize ishi kwa wapi, waniambie wao, yani hatuwezi ndio kwa mati na wino upo, ushaona. Mimi wako Alphie Tiffie, kiniita mhenga wa kizazi kipya, haitakuwa umekosea, au sio? Vipi mwana, mambo freshi?
Mambo poa, chonjo kabisa.
Sasa kwa majina nakuita nani?
Majina naitwa Saidi Abubakar.
Saidi.
Yeah.
Sasa wewe pia ukichangia hii mada niseme, yani mbona wanaume wako slow sana kuamua wakuwe kwa ndoa ukilinganisha na wanawake? Wanawake wako ready sana. Wewe unaona vipi?
Changamoto ziko kibao sana. Wajua mwanaume ni kujiamini, lakini wanaume wengi hawajiamini. Kitu ya kwanza ni uoga wa kuingia kwenye majukumu ya kuwa na mwanamke.
Sasa yani majukumu wewe yanawachia mwanamume ama
Majukumu mengi sana uoga ni mwanaume ndo ana jukumu, mwanamke atakula nini wala ataishi vipi.
sasa machizo ameogopa?
Yeah, wameogopa sana.
Na labda nikuuliza wewe, labda ushapata ni
Yeah, mi nimeoa, niko na bibi, niko na mtoto mmoja.
Sasa uogopi majukumu wewe?
Ah, sijaogopa kwa sababu niliamua. Yeah.
Hapo fresh.
Mambo fresh, chonjo.
Habari ya dada.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maridhia.
Maridhia. Sasa labda ukichangia hii mada, unaona wao wanasema wanawake wako ready kabisa kuliko wanaume kwa ndoa. Yaani unaona mwanamume wengi wao wamelazimishwa kwa ndoa juu labda sijui walipeana mimba kibahati mbaya, lakini wanawake wao wako ready sana. Wewe unaweza changia vipi hii mada?
Ni kweli wanawake huwa wako ready kwa ndoa, lakini wanaume huwa
Sasa nini inaweza leta chanjo?
ona, kusema ukweli, mwanamke huwa akipenda amependa. Si kama mwanaume. Mwanaume aweza kuambia hapa akupenda kwa sababu pengine ataka kulala na yeye alafu baadaye aingie mitini, lakini mwanamke ukimwambia nimekupenda na yeye akifungua moyo wake, wewe nakupenda cha kweli.
Ndio maana wako ready.
Ndio maana wako ready. Lakini naye mwanamke ukiblanda, ukimchukia, yani akinini, yani
Atamauke niseme.
yani roho yake yani itoke kabisa kwako, utachukia.
Aya, ile sasa swali ya haraka haraka, labda mtu anakuona pale wanakuuliza uko na mchizi?
Naye na nampenda sana.
Yeah. Labda kwa miaka ngapi hivi sasa?
Ah, miaka mingi.
Hizo mingi ni ama zihesabiki?
Miaka mingi hazihesabiki.
Ah, sawa. Shukran. Vipi mwana?
Poa poa bro, mambo safi.
Mambo freshi? Sasa labda kwa majina nakuita nani?
Mi naitwa Jona Dijona aka Mpenda Raia.
Penda Raia. Sasa labda wewe pia ukichangia hii mada, unajua wanasema wanaume hawako ready kwa kuingia kwa ndoa, lakini ukilinganisha na wanawake, mwanamke hata upate leo leo tayari ni hivyo, yani wako ready kwa vipi? Utasema vipi?
Mimi kwanza, huwezi fananisha mwanamke na mwanamume. Unajua tayari mwanamke akienda kwa mwanamume, mwanamume ndio kuwa na stress kubwa. Kwanza yeye ndo atakuwa kila kitu kwa hiyo nyumba, ushaona? Sasa ndo maana mwanaume ona, nichukue mtoto wa mtu nije nimweke kwa nyumba na mimi mwenyewe hiyo labda kukula na kula mara mbili ama mara moja kwa siku. Sasa si unaona utakuwa na roho mbili kwa nyumba zinakupeleka mbio.
Yaani kwa ufupi tuseme majukumu ndio yanashinda wanaume ama
Kwa wengine ni majukumu na kwa wengine wanasema time bado, time yao ya kunini bado, kwa sababu kwa yule mwanamke kukukubali lazima akubali na vile life yako ulikuwa unaishi, na wewe pia karibu ukubali kuwa kwa ndoa, ile life yako ya kitambo ya ujana itabidi uiwa.
iwache, au sio? Ah, sawa bwana.
Safi.
Ah, vipi mwana?
Fiti fiti sana bro, safi tu, wanaita Sky Boy tu.
Mambo freshi. Basi wanakuita nani? Skyboy.
Mm.
Ah, Skyboy. Ah, sawa. Sasa kuna kama mjadala hapa.
No.
Wanasema wanaume hawako ready vile kwa ndoa.
Mm.
Yaani ikifika na issue na ndoa, majibu zao ziko kama zile za mwana FA, bado nipo nipo sana, ushaona?
Mm.
Lakini wanawake bana wako ready hata kuambia hivi, tayari tu watakaa amekumind ni hivyo hivyo, lakini mwanaume hata kukaa akikumind lakini kila siku hayuko ready. Issue inaweza kuwa nini?
Naweza kuambia sisi kwa wanaume tutabaki vile tukisema bado bado tuko sana. Unajua ikichangia pia uchumi wa sasa vile ulivyo. Alafu unajua generation ya sasa hii wanawake wako ready sana, alafu wengine wanapelekwa na pia pressure za nyumbani pia, ndio maana wanataka olewe na mapema. Lakini sisi wanaume bro, tutaka tu settle bro, mwanzo tujipange, ushaona?
Unaona, ukisema uchumi, uchumi saa kwani it's a one side relationship ama nini?
Mm.
Juu ukisema ni uchumi, kwani nakandamiza mwanaume peke yake,
Akandamiza both side. Lakini sasa kuna venye unajua ukichukua mtoto wa kike majukumu itakuwa ya mwanaume kila kitu. Mwanamke utabidi umshughulikie kila kitu, juu alitoka kwao, alikuwa afanyiwa kila kitu na wazazi wake. Lakini akifika kwako bro, itabidi nguo ushughulike.
au sio?
Na ukicheki mfuko una kitu bro, utachapiwa na jirani bro.
Sasa kumaanisha hiyo unasema hiyo handsome ni kitu, mkono iko na kitu.
Wanasemaga hivyo bro. Sasa hiyo sasa mpaka uwe na do bro.
Sasa labda kuna mwanakipusa na kuangalia pale.
Mm.
Ushapata mwanakipusa yeyote yule?
Complicated bro. Complicated.
Ah, sawa, umeshinda. Poa.
Safi tu bro, pamoja bro.
Poa. Aya, naam. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Right. Sasa ukichangia hii mada unaweza changia vipi? Yaani unaweza ona niseme wanaume hawako ready sana kwa ndoa, lakini kila mwanamke niseme wako ready sana. Ni challenge inakuja hapo.
Kwa sababu sisi when we love, sisi tunapenda. Hatuwezi kuwa na mtu kama tumpendi, unlike nyinyi wanaume. Ukiwa unaweza kufuata mtu kumbe umpendi, just want to you sleep with her, ushaona? Lakini sisi huwa we are ready. Nyinyi ndo mna shida wanaume, unaweza kuta mwanaume mmoja akona magirlfriend kama watano sita. Sasa inakuwa tricky kwake kusettle, hajui achague gani, yataka wote na you can't have all. Naona hiyo ndo issue.
Saa wakiuliza, labda kuna mwingine anauliza ushapata mchizi wewe? Ama hiyo tufiche chini ya maji.
Ah, hiyo hiyo.